Karibu katika chaneli yangu. Kama ndo mara ya kwanza leo unajiunga nami katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe na pia usiache kubonyeza kengele ya notification ambayo itajitokeza kwa upande wako ili nitakapoposti na video zangu nyingine uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Leo hii niko hapa mahususi kabisa kwa ajili ya swala zima la maombi. Maombi ambayo tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu akapate kwenda kutufungulia katika mwaka 2021. Yawezekana mwaka 2020 haujawa mzuri kwa upande wako. Yapo mambo mengi ambayo umekuwa umepitia, yapo mambo mengi ambayo yamekufanya ukajiona kama ama labda yamekuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Yawezekana labda kuna vitu ambavyo ulikuwa unapitia, ulikuwa unakosa ada ya shule. Yawezekana labda kuna vitu ambavyo ulikuwa unapitia vinakuwa vinakuumiza moyo na unaona kwamba hauwezi kuendelea. Yawezekana labda kuna vitu ambavyo vilikushika, ulipoteza mzazi, ulipoteza kazi, ulipoteza familia. Lakini yupo Mungu wa baraka katika mwaka wa 2021, atakwenda kuonekana kwako, atakwenda kukuongezea nguvu, atakwenda kukujalia hekima, atakwenda kukujalia neema, atakwenda kukufungua katika vifungo ambavyo umefungwa, na atakwenda kukusaidia wewe ukapate kuwa na nguvu ya kuweza kumaliza mambo yako. Yawezekana pia labda kuna mambo ambayo umeanzisha lakini kutokana na uchumi kudidimia ukashindwa kuweza kuyaendeleza mambo yale ama ukashindwa kuweza kuyamaliza mambo yale. Lakini yupo Mungu wa Omega ambaye atakwenda kukusaidia wewe ukapate kwenda kuyamaliza na kuyafanikisha jambo lako. Katika mwaka 2021 ukapate kuwa ni mwaka wa baraka kwako, yakapate kufunguliwa mambo yote ambayo labda kwa upande wa 2020 hayakuwezekanika, lakini katika 2021 inabidi tuombee baraka ili mambo hayo basi yakapate kwenda kufanikiwa. Hakuna kitu ambacho kinashindikanika katika uwezo wake. Hakuna kitu ambacho kitashindwa kumalizika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kumshirikisha katika mambo yetu yote ambayo tunakwenda kuyafanya. Kwangu mimi katika mwaka 2020 niwashukuru sana nyinyi nyote kwa kuniunga katika chaneli yangu. Kwa hivi sasa tuna mwaka mmoja, lakini ni mwaka mmoja wa mafanikio katika chaneli hii. Tumepiga hatua, nimepata marafiki ambao wengine wamekuwa kama ndugu kwangu. Mwenyezi Mungu amenijalia nimekutana na watu wengine ambao wamekuwa na uwezo wa kunisaidia katika ninapopitia labda jaribu, wana uwezo wa kunisaidia mambo yangu, wana uwezo wa kunitatulia matatizo yangu. Amenifikisha mahali ambapo kwa kweli namshukuru kwa namna moja ama nyingine. Ni mwanzoni sikuwa na nguvu ya kuanzisha channel kama hii ambayo ingeniwezesha labda kukutana na watu ambao nimekutana nao sasa hivi. Yawezekana tumezungumza, yawezekana tuna chati, lakini ni mazungumzo ambayo yamekuwa ni ya baraka. Kwa hiyo mimi naamini hata wewe ukiamua kuanzisha kitu chako, ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kila kitu kitakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 ndugu zangu wote ambao tumekutana katika familia hii ya YouTube, ambao tumekutana katika maeneo labda ya Instagram na maeneo mbalimbali kama Facebook, na ambao tumekuwa tukisaidiana kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile kitu ambacho tunafahamu. Mimi nakuombea wewe ukapate kwenda kuandaa maombi yako. Ninakuombea wewe katika masaa machache ambayo tumebakiza ukapate kwenda kumuomba Mungu akapate kufunga huu mwaka salama, tukapate kuvuka wote salama na tukapate kuingia 2021. Naamini ya kwamba kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, 2021 itapata kuwa ni 2021 yenye amani, 2021 yenye upendo, yenye baraka, na kila kitu kwake kitakwenda kufunguliwa. Kwa sababu yeye ni mkubwa, yeye ni ambaye anajua kesho yetu, yeye ni mtu ambaye anaweza akatutatua matatizo yetu bila hata wakati sisi wenyewe kujua kwamba hii tunaweza tukatatua jambo hili. Yeye ni Mungu ambaye anaweza akasimama akahamisha milima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa imani yako ukapate kwenda kumwomba Mungu akapate kwenda kuyatimiza yale yote ambayo umekuwa ukimwomba. Weka ushirika ama weka imani, weka nguzo vizuri na Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho kinashindikanika. Mwenyezi Mungu atakutetea, Mwenyezi Mungu atakupigania.
Mwenyezi Mungu atakwenda kukushika na Mwenyezi Mungu atakwenda kukuongoza katika kile kitu ambacho unataka kwenda kufanikiwa. Yawezekana umeanzisha biashara yako, lakini ile biashara 2020 umeona kama imekuwa ni biashara ambayo haina mafanikio. Ni biashara ambayo umeona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo unakutana nazo katika biashara hii. Wacha nikwambie rafiki yangu, wacha nikwambie ndugu yangu, wacha nikwambie jamaa yangu, ni kwamba kwa uwezo wa Mungu kila kitu kinawezekanika. Kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakwenda kufunguka. Kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakwenda kufanikiwa. 2021, tanguliza baraka, tanguliza upendo, tanguliza wewe kwenda kujituma katika kazi yako. Hakuna kitu ambacho kinashindikanika. Yawezekana labda kuna mtu amekunenea maneno mabaya na kusema kwamba hautaweza kufika. Yawezekana labda unaomba Mwenyezi Mungu akupatie mwenza wako. Yawezekana unamuomba Mwenyezi Mungu akupatie kazi ambayo hauna. Yawezekana umemaliza chuo na haufahamu ni namna gani ambavyo unaweza kujikwamua kiuchumi, na kila unapoangalia unaona hakuna mtu ambaye anaweza kukuvusha katika hatua hiyo. Lakini wacha nikwambie rafiki yangu mpendwa kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, anaweza akakuvusha katika jambo ambalo wewe haukutarajia. Jiweke karibu naye, muombe, tanguliza baraka zako, muombe. Sisi ni binadamu, kuna wakati mwingine tunakosea, haijalishi kwamba una dhambi nyeusi kiasi gani, lakini mimi naamini kwa uwezo wake, kwa baraka zake na kwa mapenzi yake atatuvusha salama na wote tutakwenda kufika. Atatuvusha katika 2021 na tutakwenda kufanikiwa. Kwa wewe ambaye unaanzisha biashara yako 2021 ikapate kuwa ni biashara ambayo ina mafanikio. Hakuna kitu ambacho ni kirahisi, lakini kipo kitu ambacho ukikiwekea nia kinawezekanika. Ukikiwekea nia kinakuwa ni kirahisi, ukikiwekea nia kila kitu kinakwenda kufunguka. Kwa mimi nakuombea ukapate kuwa na nguvu ya kuweza kuanzisha jambo lako na ukapate kuwa na nguvu ambayo itakuwezesha wewe kufanya lile jambo lako liweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nawashukuru kwa kuwa na mimi, nawashukuru kwa kunishika mkono, nawashukuru kwa sapoti yenu, nawashukuru kwa ushauri wenu, nawashukuru kwa kila jambo lolote ambalo mmekuwa mkinitendea jambo jema. Na nawashukuru pia kwa wale wote ambao labda wamekuwa wana comment ambazo ni mbaya kwa namna moja ama nyingine. Hizo ndizo ambazo zinatufanya sisi tuweze kusogea, kwa sababu hauwezi ukapata changamoto ambazo ni positive peke yake, ni lazima upate na changamoto ambazo ni negative ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ni waombe katika huu mwaka 2021 tukapate kujituma, tukapate kuendelea mbele katika yale mambo ambayo tumekuwa tunaomba, tukapate kuanzisha vile ambavyo tulikuwa tunapangilia kuanzisha, ili basi yawezekana kitu ambacho ukakianzisha wewe kikapata kuwasaidia na watu wengine, labda ukapata kuwapatia ajira na watu wengine, ukawa tayari umeshamfikisha ama umeshamvusha mtu katika moja ya sehemu yake. Kwa mimi ni washukuru sana, asanteni sana, mbaki salama na Mungu akawalinde tukapate kuona mwaka 2021 kwa pamoja. Nawapenda sana, asanteni sana.